Mselem Kamei, mfugaji kijana kutoka kijiji cha Mbwade, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, alikuwa akijivunia ng'ombe wake wenye afya na kila siku aliwaongoza mifugo hao hadi katika bonde linalopokea maji kutoka mfereji wa lami, chanzo kikuu cha maji kwa wakulima na wafugaji wa kijiji hicho. Mfereji wa lami unapokea maji kutoka mto Ilonga. Umekuwa ukitumiwa kwa shughuli za kilimo na ufugaji katika vijiji ulikopita ikiwemo Mbwade na Chenzuru wilayani Kilosa. Sehemu kubwa ya wakazi wa maeneo unakopita mfereji huo ni wakulima wanaotumia maji hayo kwa kilimo cha umwagiliaji. Hata hivyo, kila msimu wa kiangazi ulipoingia, furaha ya Mselem iligeuka kuwa huzuni. Maji yalipungua. Wakulima wa Chenzuru walikuwa wakiyazuia yasifike Mbwade. Hali hii ilimlazimisha Mselem na wafugaji wenzake kuvusha mifugo kwenda kijiji hicho kufuata maji. Kitendo hicho cha maji kutowafikia wafugaji wa Mbwade ambacho kijiografia kiko chini ndiyo hasa ilikuwa sababu kuu ya migogoro na chuki zisizoisha baina ya makundi hayo mawili.
Hali ilikuwa mbaya kweli, kwa sababu kwanza wenzetu walikuwa wanafunga maji ili maji yasije wakati wa kiangazi. Maji kule yanafungwa. Kwa hiyo sasa ukiangalia uwezo ukakaa wakati maji kuna, unajua kabisa kule kuna maji. Tulikuwa tunatoa mifugo huku tunahamia yale maeneo, na ndio zile vurugu ambazo mlikuwa mnazisikia. Hasa kule nako unakuta watu wamelima. Sasa ng'ombe nao wanaweza wakakaa siku tatu bila kunywa maji. Kwa hiyo ukiwapeleka kule wakishapata ile harufu ya maji, basi moja kwa moja ng'ombe wanakimbia, hawajali kwamba hapa kuna zao la mtu, wanaingia humo. Sasa ndio zile vurugu zinatokea. Kuna majani yale ambayo yako pembezoni, watu wanaweka sumu ya kuua ng'ombe. Lakini kingine, kuna mifugo ilikuwa inakatwa kwenye miguu. Unakuta mfugo wako umekatwa mguu karibu na shamba la mtu, ng'ombe kaanguka, kutembea atembee. Kwa hiyo hizo athari tulikuwa tunakutana nazo sana. Lakini pia sisi wenyewe tunakutana na changamoto, unapigana na watu, unarudi una ngeu au umejeruhiwa vibaya sehemu nyingine. Kwa hiyo vitu au umemjeruhi mkulima.
Kwa sasa hali ni shwari. Migogoro ya kugombania maji ya mto Ilonga imepungua. Ushwari huo umetokea baada ya makundi hayo kuamua kukaa mezani pamoja na kuweka tofauti zao pembeni ili kutafuta suluhu ya kudumu ya tatizo la maji, jambo linaloashiria kuwa wananchi wakishirikiana wanaweza kutafuta suluhu ya changamoto zao. Mselem anasema kwa sasa halazimiki kupeleka tena mifugo yake Chenzuru kwa sababu maji ya mfereji wa lami yanawafikia katika kijiji chao.
Imesaidia kwa sababu kwanza mifugo haitembei umbali mrefu kufata maji. Kwa hiyo haichoki. Kipindi kile ng'ombe alikuwa anachoka sana.
Kwa sasa wananchi wa vijiji hivyo viwili wanaishi kwa amani na upendo. Awali jambo hilo lilikuwa haliwezekani kufanyika wakati wa mgogoro wa maji ambao uliwafanya kuwa maadui ambao hawakuweza kuongea na kushirikiana kwa jambo lolote. Daima Oloshuro mwenye umri wa miaka 29 na mkazi wa Mbwade anasema mgogoro wa maji uliwaathiri zaidi wanawake kwa sababu walilazimika kutembea umbali usiopungua saa 5 kufuata maji katika vijiji vya jirani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hali hii ilikuwa inawafanya wanachoka na kushindwa kufanya shughuli nyingine za maendeleo.
Nyumbani nahitaji nipike, nahitaji nifue nguo za watoto, nahitaji niwaogesha watoto, maji ya kunywa hapo bado sijapata. Kwa inanibidi lazima niende, kwa sababu nikisema mimi kama mimi mama familia nikae, mahitaji kama hayo hamna mtu anaweza kutusaidia kwa upande wa maji. Unaweza kama umetoka saa 4 au labda kwa sababu mpaka mifugo itoke, tutoe mifugo kwenda kuchunga, ndipo na sisi tupata muda wa kwenda kutafuta maji. Kama ndo umetoka nyumbani saa 4, unaweza kafika saa 9. Hapo bado hujapika. Mpaka urudi hapo uje usijui uanze tena useme nipike, nioshe vyombo, muda utakuwa umeenda.
Daima ambaye ni mfugaji anasema migogoro hiyo ilichochewa na ukosefu wa elimu ya rasilimali maji na utunzaji wake, ambapo kila mtu alikuwa akitumia kama atakavyo bila kujali mahitaji ya mtu mwingine.
Mpaka sasa tulipopata hiyo elimu hali imekuwa sio mbaya. Kwa sababu kwanza wale wenzetu wa mbele, yani sisi tulikuwa tunalalamika kwamba wale wa Chanzuru wanakata maji kule. Kumbe pia kuna changamoto ambayo ilikuwa huko kwenye hii mito yetu. Baada ya hapo kupewa elimu na wale wenzetu wa Chanzuru walipopata hiyo elimu, tukaenda wote kwa pamoja, tukaenda kuangalia kwamba shida iko wapi. Tukaenda kuliondoa gogo ambalo lilikuwa limekaa hapo katikati ya mto. Kwa hiyo sasa nao wanalinda vyanzo vya maji na sisi pia tunalinda. Tunakuwa tunasaidiana wote.
Wakati wafugaji wa Mbwade wakifurahia matunda ya ushirikiano, wenzao wa Chanzuru ambao ni wakulima wanasema wana uhakika watapata mavuno ya kutosha mwaka huu kwa sababu kuna utaratibu mzuri wa utiririshaji maji kutoka mto Ilonga. Ermina Ruhanga, mkulima katika kijiji cha Chanzuru, alitueleza kuwa tangu mwaka huu uanze hajashuhudia mifugo kutoka Mbwade ikiingia mashambani na kuyafanya mazao yake kuwa salama.
Mwaka jana wameingia wakalisha, hamna kitu chochote tulichoambua. Wakalisha kabisa yani. Mwaka huu ndo mpaka sasa hivi bado hawajafika. Kwa sasa hivi hali ni shwari tu kwa kweli, bado hatujawasikia. Tunasikia tu huko kwa wenzetu wanasumbua, lakini sisi hapana.
Mzee Mohamed Vumba wa Chanzuru anasema amani imetawala kwa wafugaji na wakulima, hali inayotoa fursa kufanya shughuli zao bila wasiwasi wa kuzuka kwa mapigano.
Kwa mwaka huu bado haijaripotiwa kutumia nguvu sana, yani wafugaji kufika katika vyanzo vya maji, na hususani zamani walikuwa wanakuja wanasababisha hata ule skimu, yani kuvunja skimu, na ilikuwa zamani wanakamatwa ili waweze kulipa ile skimu baada ya kunani, lakini tokeo la mwaka huu kwa kusani bado halijatokea baada ya hii elimu kwa mfululizo, mashahidi wa maji kutoa elimu mfululizo.
Swali linabaki ni jambo gani limewezesha wakulima wa Chanzuru na Mbwade kusimama pamoja kutatua changamoto ya maji wakati huu ambao maeneo mengine ya Kilosa yanashuhudia migogoro isiyoisha ya makundi hayo mawili. Kiongozi wa mila kutoka kabila la Wamasai katika kijiji cha Mbwade, Ibrahimu Kendeti, anabainisha kwamba siri kubwa ni ushirikiano na kumtambua adui wao wa kweli ambaye ni uhaba wa maji.
Nadhani mnafahamu kwamba maji ni uhai. Kwa hiyo mifugo bila maji haiwezi kusimama. Sasa baada ya kuja wote kuja kukaa kwa pamoja, tukaja tukaelewana kwamba shida inayekujaga mpaka migogoro inakuwaga ni nyingi ni kipindi cha kiangazi, na kinachosababisha mojawapo ni uhaba wa maji. Kwa hiyo sasa hivi tumeshaelewana na wote tupo kwenye mkakati huo wa kukamilisha ile utiririshaji wa maji kwenye korongo hiyo ili kwa kupunguza migogoro.
Kendeti anasema hatua hiyo imekuja baada ya wananchi wa vijiji vyote viwili kupatiwa elimu ya maji kutoka shirika lisilokuwa la serikali la Shahidi wa Maji, elimu ambayo imewasaidia kujua haki na wajibu wao katika kuhifadhi na kuendeleza rasilimali hiyo. Kwa mwaka huu pekee, vijiji hivyo vimefanya mikutano isiyopungua 4 na kuweka maazimio ya utekelezaji kuhusu matumizi ya maji ili amfikie kila mtumiaji bila kikwazo chochote. Moja ya maazimio hayo ni kuunda kamati za usuluhishi ambazo zitakuwa zinafuatilia kwa karibu matumizi ya maji ya mto Ilonga.
Tumetengeneza kamati zile ambazo zinasuluhisha hiyo migogoro. Tuna kamati sasa hivi ya Chanzuru na Mbwade, Chanzuru na Madoto. Endapo itatokea tatizo, labda mifugo imeharibu zao la mtu, ile kamati inahusika kwenda kuwapatanisha wale watu basi. Na ndio maana sasa hivi migogoro imepungua kwa asilimia kubwa sana. Kamati zile lengo kubwa kwanza kuwapatanisha wale watu, lakini pia yule aliyoharibiwa apate fidia yake. Sasa hivi hatuendi mahakamani sana wala hatupigani sana, kwa sababu tunajua vile vyombo vipo vinayosuluhisha, sijui tuite kwa neno zuri labda usuluhishi.
Sera ya maji ya mwaka 2002 inaitaka serikali na wadau wa maendeleo kutatua matatizo ya maji katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi, utunzaji na usimamizi endelevu wa rasilimali za maji na ushirikishaji wa wadau wote katika kusimamia rasilimali za maji hapa nchini Tanzania. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la Shahidi wa Maji Abel Dugange anasema baada ya kufanya utafiti wa awali Waligundua kuwa wananchi wa vijiji vya Mbwade na Chanzuru walikosa elimu ya maji na hivyo kushindwa kutambua wajibu wao, na ndipo walipoamua kuwajengea uwezo uliowasaidia kuondoa tofauti zao. Shahidi wa Maji wamekuwa wakishirikiana na wadau mbalimbali kutetea na kuchukua hatua za usimamizi wa maji ulio wa haki, wenye ufanisi na endelevu nchini Tanzania. Dugange anasema kuwa mgogoro wa maji wa Chanzuru na Mbwade ulidumu kwa muda mrefu, lakini walitumia njia shirikishi za kuwaleta pamoja wafugaji na wakulima ili kufahamu kiini cha matatizo yao na kutatua kwa pamoja.
Tumepita kwenye mchakato shirikishi. Watu wameshiriki kwenye kuchambua changamoto. Sawa, tafiti za awali kuchambua changamoto. Tumewashirikisha wanajamii wenyewe, tumeshirikisha halmashauri kujua changamoto za hapa ni nini, si ndio? Hawa watu siku zote wanasema hawana maji, kwa nini? Sio? Kwa nini inapofikia kiangazi Kilosa uikute kwenye magazeti? Sio? Kwa nini? Kama sio kwenye magazeti utaikuta kwenye mikutano, aidha mkuu wa wilaya au nani anazungumza. Jamani, huko watu wamegombana, wamepigana, si ndio? Na miaka ya nyuma watu waliuana kabisa. Na kwa nini? Kwa hiyo ule uchambuzi wa awali ilikuwa ni jambo la msingi, kwanza kujua tatizo liko wapi. Sawa? Kujua tatizo liko wapi. Lakini unajuaje? Ni lazima na wenyewe washiriki wakupe historia ya miaka ya nyuma ilikuwaje.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Chanzuru Yasinta Samuel anasema haikuwa rahisi kupunguza migogoro ya maji, lakini kwa njia shirikishi kumepatikana sauti moja. Yasinta anasema serikali itaendelea kusimamia sheria na miongozo ya matumizi ya maji na kuwahimiza wananchi kutunza vyanzo vya maji ili viwanufaishe katika shughuli zao za kila siku.
Sio wote wanakuwa wanaelewa, ila taratibu tunaendelea kutoa elimu. Kwa wachache wanabadilika, na hata hao ambao bado hawajabadilika tunategemea tutakuwa na kauli moja. Zile shughuli za kibinadamu ambazo walizokuwa wanazifanya labda kwenye maji, kwenye mto, kwenye vyanzo vya maji, tunatoa elimu namna gani waweze kutumia. Shughuli za kibinadamu hazihusiani na mto, wafanyie mbali na huo mto. Kwa elimu tunatoa, makatazo tunatoa, mabango tunatoa, semina tunatoa, lakini ni ajenda mtambuka kwenye vikao vyetu na mikutano yetu, namna ya utunzaji wa vyanzo vya maji.
Elia Shemtoi ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Anasema wanaendelea kushirikiana na wadau kutoa elimu na kufanya kazi kwa karibu na wafugaji na wakulima ili kuhakikisha migogoro ya maji haijirudii tena.
Kama viongozi wa serikali kwa kushirikiana na wadau kama wenzetu wa Shahidi ya Maji, maanake tunaendelea kutoa elimu kwa wafugaji na wakulima kuwa sehemu moja. Lakini pia kwa sasa kama halmashauri tumepata sapoti ya wenzetu wa shirika moja linaitwa KINAPA ambao wamekuja na mpango jumuishi, mpango wa pamoja wa matumizi bora ya ardhi katika kata za Madoto ambako Mbwade ipo, lakini na kata za Parakuyo. Mpango huu unatenga maeneo ya malisho ambayo yanakuwa yanaonekana yakiwa kwenye upande mmoja, kama vile kama Mbwade eneo lao la malisho liko kona X, basi Parakuyo kona X, kona X. Hali hii itarahisisha pia kutoa huduma za pamoja kama vile kuchimba malambo kwa ajili ya kunyweshea mifugo maji, lakini na miundombinu mingine ya mifugo.
Akizungumzia suluhu ya kudumu ya tatizo la maji Kilosa, hasa kwa wafugaji na wakulima, Shemtoi anasema wanatumia njia shirikishi kutengeneza miundombinu ya maji ili kuzuia mifugo kuhamahama.
Tunaendelea kushirikiana na taasisi kama watu hawa wa maji, ambapo wanapopeleka kote ambako wanapeleka miundombinu ya maji ya majumbani, basi tumewaomba kwa mujibu wa sera ya maji waweze kusogeza miundombinu ya maji kwenye maeneo ambayo yana wafugaji, hasa vile vijiji ambavyo vina wafugaji na vina mifugo, kwamba wanapopeleka miradi ya maji ya kunywa majumbani, basi wanaweka na pointi moja ambayo inaweza ikasaidia kwa ajili ya wafugaji.
Kwa mujibu wa Wizara ya Maji, mwaka 2023 mahitaji ya maji kwa sekta mbalimbali nchini Tanzania ilikuwa wastani wa mita za ujazo bilioni 64, na kutokana na ongezeko la watu na shughuli za kiuchumi inakadiriwa kwamba mahitaji hayo yataongezeka hadi kufikia wastani wa mita za ujazo bilioni 80.2 kwa mwaka ifikapo mwaka 2035.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso katika hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2024/25 alisema kutokana na mwenendo wa kuongezeka kwa mahitaji ya maji, serikali itaendelea kuwekeza katika utunzaji wa vyanzo vya maji, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha ufanisi katika matumizi ya maji kwa lengo la kuepusha nchi kuwa na uhaba wa maji.